Tutawatafuta kote katika maficho yao na kupambana nao kwa jino na ukucha. Ndio ujumbe kutoka kwa Balozi Mohamed Saleh kwa kundi haramu la Al-Shabaab.
The operation was mainly targeting members of the Al-Shabaab who have been harassing Kenyans along the border in Hulugho, in Yumbis, and generally in the region. Majority of the Al-Shabaabs have run away across the border into Somalia. They have been flushed out. Some have gone into the forests.
Operesheni hii imepelekea kunaswa kwa washukiwa watatu na bunduki tatu pamoja na risasi kadhaa. Ni silaha hizi ambazo yaaminika zimetumiwa kuhangaisha wakazi wa eneo hili la Yumbis. Kulingana na habari za ujasusi ni kuwa msitu wa Boni ulioko kati ya maeneo ya pwani na kaskazini mashariki ndiyo maficho makuu ya Al-Shabaab.
These Shababs are moving on foot. So we have to have enough men who can be able to cover the same distances on foot. Therefore, there are programs to bring more men.
Vita ambavyo vimeelekezwa maeneo ya Mandera na viunga vyake. Huku haya yakijiri, Constable Charles Dicken Wekulo aliyeuawa juma moja iliyopita amezikwa hii leo katika kijiji cha Mahonge, Tongareni, kaunti ya Bungoma. Ni mazishi yaliyohudhuriwa na mbunge wa sehemu hii Eseli Simiyu aliyetoa ujumbe huu kwa serikali.
Tukiongea wengine wanasimama wanasema within a month tutatoa orodha ya wale wenye wanafadhili Al-Shabaab na wale wenye wanasaidia Al-Shabaab. Mwezi ukiisha wanarudi wanasema hatukusema hivyo, na wanakubalia watu wanaendelea, na sisi watoto wetu wanaendelea kuangamia.
Nikiripotia Nipashe Wikendi, mimi ni Mudasia Muhambe.